Namshukuru Mungu. Nchi hii, heshima niliyopata katika nchi hii, nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Sikudeserve kupata heshima, lakini Mungu kanipa heshima hiyo, nashukuru Mungu. Nashukuru sana. Sasa nitapenda na walikuwa chini yangu na Mwenyezi Mungu awafanye kama mawazo yangu na fikra zangu nilikuwa nazo, na wafike humo humo, wapite humo inshallah. Unapofanya kazi serikalini, mimi miaka 48 alhamdulillah sikupata hata mara moja kuandikiwa barua ya onyo kwa aina yote, hata kuchelewa kazini sikupata, alhamdulillah. Tapenda wafanyakazi wa CAG na wengine wote wa nchi hii wajenge nidhamu na uadilifu katika utendaji wa kazi. Hakuna siri ya mafanikio zaidi ya mambo matatu. Nimechukua kalamu naandika, eh? Haya. Msije mkasahau, lakini kwanza kabisa kumwamini Mwenyezi Mungu kwamba wewe umeumbwa na Mwenyezi Mungu. Na unapoamini hilo manake uipende nchi yako kwa dhati kabisa, yani uzalendo. Patriotism ni nambari moja kwa raia yote wa nchi yote. Ukiipenda nchi yako kwa dhati kabisa, basi utaenda vizuri tu. Una uchungu nayo. Ikizungumzwa vizuri unafurahi, ikizungumzwa vibaya unachukia. La pili, uadilifu. Ofisi ya CAG ni moja ya taasisi ambayo inataka idumishe sana uadilifu, kwa sababu mnakwenda kukagua katika maeneo mbalimbali, mnapata vishawishi vingi kwamba bwana we usiandike hivyo, andika hivi, utaniharibia, hebu andika hivi. Kuna vishawishi vizito vizito, mimi navijua, sitaki kusema kanaambia nani, na wakati mwingine na vitisho vikubwa, lakini mmesimama kwenye msimamo wa uadilifu, tunakwenda vizuri, na hilo lisikurejesheni nyuma. Na kamwe mimi kama ni waziri nasimamia swala hili, sitokuambieni hata siku moja msiandike hivyo. Andikeni kile ambacho mnakiona, lakini wewe utapima, je, kina athari gani kwa nchi yangu nikiandika hiki? Nanifahamu? Nanifahamu? Mimi ni mwalimu, I'm trying to explain you in a very simple way and you have to understand me. Ukisha kiandika kile kitakwenda public, tizama athari zake zitakuwaje, positive au negative. Kama unahisi kitakuwa positive, fine. Kama unahisi negative, fikiria mara mbili kukiandika. Lakini unachokiona ndio wajibu wako kukisema. Kwa swala uadilifu na uaminifu vinakwenda pamoja. La mwisho, au naweza kusema katika masuala yote haya kuna kitu usimamizi, sense of responsibility ile ya kusimamia wale kwa chini yako. CAG ana dhamana ya ofisi nzima. Wewe kama ni mkurugenzi una ofisi yako, na wewe uliopewa jukumu una dhamana zako vile vile za kuzisimamia. Je, unazisimamia vizuri? Kwa hivyo nadhani hilo ni somo ambalo nadhani leo nimetaka nije nalo, lakini kwa dhati kabisa nishukuru ofisi ya CAG imebadilika. Sasa hii sio ya CAG, ni ya CAG. Na ukiambiwa CAG inakuwa nyingine, lakini hii ni ofisi ya CAG imebadilika. Imebadilika katika kila hali, naweza kusema imebadilika. Kiutendaji alhamdulillah tunakwenda vizuri. Kinidhamu tunaona alhamdulillah tunakwenda vizuri. Mapokezi nimeona leo ya aina yake, sio yale ambayo nimezoea kupokewa hapa leo alhamdulillah. Endeleeni, endeleeni. Happiness which is now is existing should continue mpaka the end of your life. Maisha ya furaha haya ambayo leo mmeonyesha yawe ya dhati kabisa ndani ya nyoyo zenu mnazo kuwapenda viongozi wenu, tutafika mbali. Imani yangu kubwa, the way I see you, na ndio maana serikali imekutengenezea mazingira mazuri, na bado Tumo katika matayarisho mengine inshallah mtaona. Nishukuru sana Bodi ya Ushauri ya Utumishi ya CAG, mwenyekiti na makamu wake na wajumbe. Nimemleta mjumbe mpya hivi karibuni, Mheshimiwa Ali Mzee, nakuomba usimame kidogo. Mheshimiwa Mzee Ali Mzee Ali, nyie mnamjua tu, mimi namfahamu. Tumefanya naye kazi samahani, kaa kidogo. Miaka mingi sana Baraza la Wawakilishi kule, amefanya kazi katika mashirika makubwa makubwa mpaka Arusha International Conference Center pale alikuwepo katika masuala haya ya mambo ya uhasibu haya ameyasimamia. Kwa sikumleta kwa bahati mbaya, namuelewa uwezo wake. Na mkimtumia vizuri CAG mtafurahi na mtafika mbali. Mjomba Shihata yupo hapa. Huyu mzee alhamdulillah ananipenda sana. Kazaa mtoto akamwita Harun kwa sababu jina yake Ali Suleiman huyo. Yeye Ali Suleiman akazaa mtoto akamwita Harun kwa mapenzi yake juu yangu mimi. Na juzi juzi alikuja mama mmoja, akaja na mtoto wa kiume. Akaambia, nimekuja kwako, mimi ni mzaliwa wa wilaya Kati hapa. Sehemu za Kitope Kitope anasema mzaliwa. Huyu mwanangu huyu toka alipokuwa mdogo anasikia jina mzee baba yake alikuwa anasikia jina la Harun Ali Suleiman. Tokea mdogo hajazaliwa huyu mtoto, alikuja ofisini juzi, lakini babake ananikumbuka wakati huo toka nikiwa naibu katibu mkuu si na nani. Basi aliweka nadhiri akizaa mtoto atamwita Harun Ali Suleiman. Sababu naye jina yake Ali Suleiman hivyo hivyo. Akasema siku atakayopata akili zake zikitimia atamleta ofisini kwangu. Juzi kamleta. Yule mtoto kila akinitazama analia. Analia. Sasa si kama alikuwa ananiogopa vipi, sina hakika. Lakini unaweza kulia kwa mapenzi vile vile, au sio? Naona yale yanayotokea Syria sasa hivi, watu walikuwa wamefungwa huko mikandani wanatoka sasa hivi, wanaona jamaa zao kwa furaha wanalia. Hata hapa ukipata jambo zuri tu hapa utafurahi mpaka utalia. Mimi nimefurahi kupata picha zangu zile, alhamdulillah. Lakini ukiona mtu mzima analia tena itakuwa hatari. Lakini all in all nimefurahi, nimeshukuru. Tuendelee kufanya kazi kwa dhati kabisa. Hii wiki nilipendekeza maksudi, mmekaa very idle, hamna activities zozote ambazo mnazifanya. Nimefurahi, anasema kwamba mmekuwa na utaratibu wa wiki moja kutoka na familia zenu. Sasa wale wako hana family si wanafanya vipi? Sitaki kuingia ndani huko, lakini sasa nikasema bora na wao sasa wapate fursa ya pamoja ya wiki nzima hii inshallah. Lakini wajumbe wangu wa bodi ya halmashauri ya utumishi na msiwasahau hawa, nao wana familia zao. Mtapokuwa mnakwenda popote katika mambo kama hayo washirikisheni, na mkiwashirikisha hawa mtafanikiwa mambo mengi sana. Sasa nisichukue muda wenu, na leo ni siku ya Ijumaa. All in all nimefurahi. Kwa hivyo wiki tumeizindua hii rasmi kwamba ni wiki maalum. Nimefurahi kuna picha hapa nikijitazama mimi alhamdulillah, katika waziri aliyopata miaka mingi kuitumikia ofisi ya CAG ni miaka 8 karibu hivyo. Alhamdulillah. Jamani, fanyeni kazi, ipendeni nchi yenu. Tunaelekea kwenye uchaguzi next year. Fanyeni kazi za ukaguzi, msifanye kazi za uchaguzi. Nirudie tena, eh? Fanyeni kazi za ukaguzi, msifanye kazi za uchaguzi, ili nchi yetu iendelee kuwa na amani na utulivu. Inshallah tuombe Mungu uwe ni uchaguzi wa kheri. Tumpongeze sana kwa dhati kabisa Rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Huyu ndio sababu ya ofisi ya CAG kufanya kazi vizuri sana. Amejenga nidhamu. Amejenga nidhamu ya hali ya juu katika ofisi yetu. Anakupendeni kwa dhati kabisa. Na kuombeni kama alivyokupendeni na nyie vile vile. Haya mambo yana pande mbili hizi, huku na huku. Kwa hivyo inshallah tukijaliwa tuingie kwenye uchaguzi katika hali ya amani na utulivu, tukiamini kwamba rais wetu amefanya kazi kubwa ya kimaendeleo katika nchi yetu. Miaka 4 alifanya kazi si kidogo, alhamdulillah. Sasa anasema miaka 4 sawa na miaka 400. Msione kitabu kusema miaka 4 sasa na miaka mingapi? Na hakika Mungu atampa nguvu zaidi, kipindi kilichobakia atamaliza kwa salama na kinachokuja atamaliza kwa salama inshallah.
Na tupate kiongozi mwenye kheri zaidi na zaidi na zaidi insha Allah. Yeye ametuweka mahali pazuri sana. Mwenyezi Mungu amempa ilham ya kutuongoza vizuri, na inshallah Mwenyezi Mungu ampe afya njema yeye na familia yake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nipewa nafasi ndogo tu ya kuja kutoa neno la shukrani kwa niaba ya wafanyakazi wa afisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa hali hiyo, naomba sasa kwa heshima kubwa na taadhima nichukue fursa hii kuweza kuifanya kazi ambayo nimepewa kuifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kuchukua fursa hii kuungana na wenzangu katika swala zima la ibada tukufu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na kila kilichomo ndani yake kwa kuendelea kutupa neema hii ya kuwepo hapa, lakini pia kuweza kushiriki kamilifu katika uzinduzi wa wiki yetu hii ya ukaguzi tukiwa katika hali ya uzima na afya njema pamoja na furaha, na tukiwa pia tumependeza kwa hali kubwa kabisa. Kwa niaba ya wafanyakazi wa afisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, napenda kuchukua fursa hii azimu kukushukuru lakini na kukupongeza kwa dhati kabisa kwa kuweza kupokea maombi yetu kama ilivyoelezwa hapa kwamba ulikuwa upo likizo, lakini pia una majukumu mengi ya kitaifa ambayo yanakukabili, lakini ukakubali kuweza kuja na kushiriki katika uzinduzi huu, lakini pia ukaweza kuja mwenyewe binafsi bila kumwakilisha mtu yoyote ule. Tunakushukuru sana kwa hilo na tunakushukuru kwa kutuzindulia rasmi wiki yetu hii ya ukaguzi, na hichi itakuwa ni kielelezo chema kwamba kila mwaka tutakuwa na hii wiki ya ukaguzi ambayo tutaiadhimisha kitaifa. Ndugu mgeni rasmi, nimetakiwa kutoa neno la shukrani. Nisiwe mzungumzaji mkubwa sana kwenye mkutano huu, kwani tayari nasaha maelekezo mbalimbali umeshatoa kama ni kielelezo cha kutaka sisi tuwe watumishi bora na watumishi ambao tutaisimamia serikali hii katika misingi ambayo ya utawala bora, lakini katika misingi ya kisheria na kikanuni, lakini pia kuweza kutufungulia wiki yetu ya ukaguzi tukiwa tupo hapa sote tukiwa tumependeza. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuandalia zawadi na umepokea zawadi. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tunashukuru sana kwa kutupokelea zawadi yetu hiyo tuliyoandaa. Kidogo ni ndogo lakini ni kubwa, naamini wazi hivyo, lakini pia itakuwa ni kielelezo na alama na ukumbusho mkubwa katika historia ya maisha yako, lakini pia katika utumishi wako wa umma kiujumla. Ndugu mgeni rasmi, kabla ya kumaliza kutoa neno la shukurani, kwa ruhusa yako napenda sasa nimshukuru sana mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa maono yake, ubunifu na weledi, na hayo yote yanatokana na umahiri wake. Ndiyo maana leo hii tunashuhudia uwepo wa tukio hili kubwa la kihistoria. Mwisho kabisa, napenda nichukue fursa hii kuwashukuru watendaji wote wa afisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa utendaji na usimamizi wao uliotukuka katika kuendea majukumu yao ya kila siku. Kwa mara nyingine tena nikushukuru ndugu mgeni rasmi, pamoja na kukuombea dua Muumba wetu mlezi akuzidishie hekima, busara, afya njema pamoja na umri mrefu wenye heri wewe na familia yako, na kuweza kurudi salama katika majukumu yako.
Wiki hii ni wiki adhimu sana na ina matukio mengi kama alivyotanguliwa kusema hapa na CAG. Nalokushaurini, nalokuombeni, kila mmoja kwa nafasi yake, kwa wakati uliopangiwa, basi ashiriki kikamilifu katika shughuli hii. Jambo lolote la mwanzo, la siku ya mwanzo, la mara ya kwanza, huwa linaleta mwelekeo mzima wa mara nyingine zinazofuata. Kwa hivyo tunakuombeni sote kwa pamoja tushiriki katika kila hatua, katika kila tukio ambalo tutakuwa tumepangiwa, na mwisho wake wa shughuli hii tuweze kujinadi kwamba shughuli yetu imefanikiwa kwa asilimia zaidi ya 100.